Mafanikio ya Diamond yanazidi kuwagusa watu wengi sana, na yeye mwenyewe pia unaona jinsi ambavyo amekuwa na njaa katika kutafuta. Ni msanii ambaye kafanikiwa sana, lakini ukimkuta katika harakati za kazi ni kama vile ndio kwanza anaanza leo, kwa sababu bado ana njaa ya kufanya kazi. Tunaona kabisa ameahidi vitu vingi na ameanza kutimiza. Gari imekuja mpya hapo juzi kati, Rolls Royce, lakini pia meneja wake Mendes amesema baada ya mwezi mmoja inashuka ndege binafsi, au sio? Kwa hiyo unaona kabisa ni mtu ambaye anaendelea kuonyesha kwamba kafanikiwa sana na anazidi kupambana. Sasa kupitia Insta story yake Chibu ameshare taarifa ambayo inaonyesha kabisa ni mtu ambaye ana hamu ama ana shauku sana kuhamia katika mjengo wake. Na unakumbuka kuna wakati watu walikuwa wanamsema kwamba kwa nini anakaa kwenye nyumba ya kupanga. Ni msanii ambaye pengine ana mtonyo wa kutosha, angeweza hata kununua ama kujenga nyumba yake kwa pesa yake mwenyewe, lakini why anaishi katika nyumba ya kupanga? Na mwenyewe akasema kwamba ana plani ama anataka kutengeneza ama kuishi kwenye nyumba ya ndoto zake, kwamba lazima atengeneze nyumba ya ndoto yake. Kwa hiyo tunaona kabisa ni mtu ambaye pengine anatamani kutengeneza mjengo ambao kwake hata akiuona ni mjengo ambao ni ndoto yake kuishi katika jumba kama hilo, kama msanii mkubwa na mwenye pesa. Sasa ameshare hii habari alafu akaandika I can't wait to move in to my new mansion. So Chibu ameandika hivyo, unaona kabisa ni mtu ambaye anasema ni kama ana hamu, yani hawezi kusubiri kuhamia katika jumba lake, nyumba yake mpya. Ni mtu ambaye ana shauku. Unajua ni ile ambayo pengine unatamani kufanya kitu fulani, unaona kabisa pengine labda ni mbali kufika huo wakati, imekuwa ni hamu au ni shauku kubwa kwa Diamond kuhamia katika jengo lake ama jumba lake jipya. Na kama nilivyokuambia mara ya kwanza, ni mtu ambaye alisema anatamani kuishi ama kujenga nyumba ya ndoto yake. Kwa hiyo pengine tayari huo mjengo umeshaanza kutengenezwa. Kwa hiyo imekuwa ni shauku sana, labda anatamani uishi haraka au aweze kuhamia katika nyumba hiyo. Kwa hiyo utaona kabisa ni mtu ambaye maendeleo kila siku yanazidi kuonekana kwa upande wake, na tunaona kwa macho, kwa sababu tayari vitu vingi ameshavionyesha ambavyo pengine wengi walikuwa wakipinga. Lakini ukiacha hapo, Mama Dangote, mama yake mwenyewe na Diamond, kupitia ukurasa wake wa Instagram nimeona ameshare video ikimuonyesha akiwa uwani pale kwa Diamond, kwenye parking ya magari, akiwa anatamba kwenye magari ya mtoto wake. Unaona kama hii inavyoanza hapa, gari yake mpya ya Rolls Royce, Mama Nasibu akiwa anaonyesha hapo, ameegemea, alafu kwa mbele anashika hichi kisanamu kwa mbele hichi ambacho kinainuka kwa juu, akiwa ameegemea hii gari mpya kabisa. Alafu unaona magari mengine hapa kama hizi Cadillac na hii BMW hapo zimekaa, zimepaki, zimetulia, ma V8 kama hivyo amekaa hapo. Kwa hiyo utaona kabisa ni parking ambayo imejaa. Kwa hiyo Mama Dangote anajivunia kuona mafanikio ya mtoto wake, anatamba na akaamua kushare hii video kuonyesha mali hizi za mtoto wake. Alafu kwenye caption Mama Dangote akaandika tu Mama Platnumz, unaona. Alafu sasa nimeona mwenyewe Diamond amekuja kucomment kwenye hiki ambacho mama yake amekiposti na kuandika, enjoy life mama, malengo yetu ni kupitia sisi familia zote duni kutokea Uswahili zisikate tamaa na ziamini kuwa kwenye maisha kila kitu kinawezekana. Kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu, kuishi na watu vizuri na kuitumia kila fursa inayopatikana vyema. Kwa hiyo hapa ambacho amekiandika Mondi kama unavyoona hapo, anamwambia mama yake kwamba afurahie maisha kwa sababu mtoto amepambana na malengo. Tunaona kabisa wanapambana watoto kwa malengo, pengine wazazi waje kuishi vizuri, wafurahie maisha ya watoto wao. Kwa hiyo hapa Chibu anamwandikia mama yake na kumwambia furahia maisha mama, lakini pia malengo ni kuwafanya watoto wa kimaskini ambao wametokea uswahilini kuamini kwamba kila kitu kinawezekana. Unaona, ukipambana, ukimwomba Mwenyezi Mungu, lakini pia kutumia fursa vizuri ambazo pengine zinatokea mbele yako. Kwa hiyo Diamond amejipa nafasi ya kuwa kama mfano Kwa watoto ambao ni wamaskini, wameanza maisha duni kabisa, ambao pengine wanaamini haiwezekani siku moja wakawa na maisha makubwa, wakawa na mafanikio, wakawa tajiri. Kwa hiyo yeye kama Mtanzania, msanii ambaye ameanza maisha duni, maisha ya chini kabisa, leo ni miongoni mwa wasanii wenye pesa za kutosha, ni tajiri, ameajiri vijana wengi, anatamani watu wamtumie yeye kama mfano. Lakini nimeona Mama Dangote amekuja kujibu kwa kile ambacho Diamond amekiandika hapa na kukubali kumwambia kabisa baba yangu, alafu akamwekea na kimoji cha kopa kwa mbele. Kwa hiyo Mama Dangote ndio kama hivyo, anafurahia maisha ya mtoto wake, anakula matunda ya mtoto wake, jasho la mwanae. Tunaelewa jinsi ambavyo anapambana kufanya kazi, lakini nimependa ambacho Chibu amekiandika hapa. Unaona, kwa sababu tunafahamu kabisa maisha yetu ya kawaida, maisha ya uswahilini, kuna vijana wengi ambao wana ndoto kubwa sana za kufanikiwa, lakini kuna wengine wanaamini haiwezekani, labda mpaka upitie njia hii, mpaka upitie njia hii, au mpaka usome sana uwe na madegree na masters. Lakini ukiamini kama inawezekana na kutazama ambao wamefanikiwa, mfano kama Diamond, unaona hii inafanya kabisa vijana wengi ambao pengine wanaamini mziki hauwezi ukakupa maisha, kupitia yeye imekuwa ni kama kioo na kama somo kwa wengi kuamini kama inawezekana. Japo kuna wengine hapa kwa hiki ambacho amekiposti Mama Dangote na kutamba kwenye magari ya mtoto wake na kuandika hapo Mama Platnumz, wapo ambao wamekuja na kucomment kama kumpinga. Kwa mfano wameandika huyu mama ni mshamba jamani, lakini Mama Dangote akaja kumjibu shabiki na kumwambia bora wewe bustani. Unaona, kwa hiyo wale ambao wanakuja kujibu tofauti, mama naye vile vile amekuwa na anawajibu tofauti vile vile, anakwenda nao sambamba. Kwa hiyo unaona kabisa wapo ambao pengine wanafurahia kuona mafanikio ya Diamond, lakini pia kuna ambao wanakuja kupinga, na Mama Dangote amekuwa vile vile anawajibu. Ni kuachie wewe uniambie una mtazamo gani kwa hiki ambacho amekiandika kwanza Diamond, kwamba hawezi kusubiri, ana hamu sana, shauku kubwa ya kuhamia kwenye jumba lake hilo. Una mtazamo gani? Lakini pia kwa hiki ambacho Mama Dangote amekiposti hapa kutamba kwenye magari ya mtoto wake, na vile vile ambacho amekiandika Diamond kumwambia mama yake aenjoy maisha, lakini pia kuwapa moyo vijana. Una mtazamo gani? Kubwa kabisa, endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.